Lazima utambue mwili ni connection au mwili ni mlango unaofanya mioyo yetu ipokee mawazo mabaya au matendo mabaya. Ndiyo maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, pia hutoka mawazo mazuri, kulingana na yule mtu anataka kuishi kupitia moyo, wazo la moyo. Ndani ya moyo wa mwanadamu unaweza ukatoka mawazo mabaya au mawazo mazuri. Unaweza ukatoa matendo mazuri au matendo mabaya ndani ya moyo, kulingana na wewe mwanadamu unaotaka kuishi. Kama unataka kuishi kwa matendo ya dhambi, ni moyo wako utatoa mabaya. Kama unataka kuishi kwa matendo ya haki kutoka kwa Yesu Mkombo, moyo wako wewe mazuri. Hata kama usemi amina. Haleluya. Wewe mwenyewe mwanadamu, chaguo lako unataka uishi maisha gani? Maisha ya kumpendeza Jesus Lord au maisha ya kumpendeza shetani? Haleluya. Kama unahitaji kumpendeza Jesus Lord maisha yako, inakupasa leo ukubali huyo Roho wa Mungu aingie ndani yako. Nina maana Roho wa Yesu wa Mkombo akae ndani yako. Haleluya. Hawa msaada Roho wa Mungu au Roho wa Kristo akiketi ndani yako, ndiyo itakusaidia wewe ushinde matendo ya mwili. Tutaenda kuyaangalia matendo ya mwili vile yanavyofanya kazi na kuwasumbua watu. Yanaanzia ndani ya moyo, lakini mlango ni mwili wako. Connection ya mwili ya moyo wako kudaka matendo mabaya ni mwili. Mwili ni mlango wa kuleta shida juu ya maisha yako. Hebu leo kataa kutawaliwa na mwili wako, hata kama usemi amina. Mimi naponaga watu wanakaa kimya, sitawaelewa. Hapa naongea na binadamu walio hai, siongea na watu waliokufa hapa. Naongea na watu wanaoongea, naongea na watu wanaotazama. Haleluya kanisa, mwili wako ni mlango wa kupenyeza matokeo machafu yaende kukita ndani ya moyo wako. Mwili utamani mabaya, mwili utamani dhambi. Binadamu amemkosea Yesu Kristo ndiye Yehova kwa tamaa ya mwili yao.